Zaburi 92 mstari wa 10. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, umenipaka mafuta mabichi. Kila mara unapoona neno mafuta kwenye Biblia ina maana kuwezeshwa, na nguvu yako inaamua umiliki wako. Leo ulicho nacho ni matokeo ya nguvu ulizonazo. Mungu anapoongeza nguvu zako, biashara yako haitakuwa ndogo. Mungu anaanza kupanua uwezo wako. Anapoongeza uwezo, umiliki wako unaongezeka. Yaani unacho kwa kadri ya uwezo wako. Uwezo unapoongezeka, umiliki wako unaongezeka. Na kile unachohitaji kumiliki, ninavyoongea leo, kiko mikononi mwa watu. Kitakacho transfer, moja ya kitu ambacho Mungu anafanya siku za mwisho ni kuhamisha utajiri kutoka mikononi mwa waovu na kuweka mikononi mwa wanaye. Kuna kitu kinaitwa wealth transfer. Utajiri unahamishwa. Lakini kabla utajiri huo hujahamishwa, watu wa Mungu watawezeshwa. Moja ya kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya ni kuwezeshwa vichwa vya watu wake.